Mtulivu wakati wote wa dhoruba ni muhimu sana. Kuwa mtulivu wakati wote wa dhoruba. Usimulie kila mtu changamoto zako. Moja ya udhaifu mkubwa watumishi tulionao ni kutangaza changamoto zetu kwa watu. Unaelezea unayoyapitia. Unataka mtu ajue unapitia nini, unataka huruma. Huruma sio malezi bablai. Huruma sio malezi. Yaani unataka kumuelezea kila mtu akuelewe. Jamani mimi mambo yangu hayaendi, msinione hivi. Hiyo sio. Mwelezee Mungu, mtuke Bwana fadhaa zako. Usieleze wanadamu. Kuwa gangari kwenye changamoto zako. Usiimbe nyimbo za huzuni kwenye masikio ya watu. Watu wanataka furaha. Narudia, usiimbe nyimbo za huzuni kwenye furaha za watu. Watu wanataka furaha. Mimi mwenyewe sitaki uniambie habari zako mbaya. Usiniambie mapito yako. Unanipigia simu, "Hey, Shalom. Baba naumwa sana." Okay, sasa mfanyeje sasa? Talk to God. Ongea na yeye. Mbona mimi sikupigia nikwambia naumwa? Nimeshakupigia nikwambia naumwa. Sasa nakabiliana na kwako. Huu ndio ukomavu. Kuwa imara, kuwa ni mtu fulani la imani. Hata shetani mwenyewe anasema hivi, jamaa hili jamaa limeshindikana hili. Shetani mwenyewe anasema hili limeshindikana. Unaitoa dhoruba ndi na kupiga, unakaa huko unabamizwa, ukitoka unasema Yesu ni Bwana. Ulivyopigana huko hamna anayejua. Ukiulizwa unasema, unajibu kirahisi, unasema hivyo. Dubu alitokea, nilimrarua. Makovu huonyeshi, alikukata wapi huonyeshi. Wewe unazungumza cha mwisho kile. Alipotokea simba mbele yangu na alimrarua. Alikuachia alama zako zifiche. Kila mtu mkubwa ana makovu ya kuonyesha. Kila mtu ambaye amekuwa kuna makovu anatakiwa aonyeshe. Watu wana changamoto mengi lakini wameamua kuyaficha. Tukitokea mbele ya kamera hivi, Yesu ni Bwana. Inaweza ikatokea na machangamoto kibao lakini nimeshikilia Yesu ni Bwana. Kwa nini? Watu hawataki kusikia mabaya yako. Wanataka kusikia mabaya yako ni mabaya wako. Ila watu wema hawataki kusikia mabaya yako. Imagine mimi ninavyokupenda nisikie changamoto zako unaniumiza. Lakini ukikabiliana nazo ukiniambia mzee hapa katikati nilikuwa na kihali fulani. Yaani nimekabiliana nimeshinda, nasema yes nimekuza. Kabiliana na mambo yako. Usiimbie watu nyimbo za huzuni kwenye furaha zao. Acha watu wafurahi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wakati wote wa dhoruba, kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu. Unapitia changamoto lakini utulivu wa kutosha. Biashara haiendi, ukielezea usielezee kama shida kubwa. Wewe sema tu hivi. Kwa mfano kama una biashara na unafanya vizuri kila kitu kipo sawa lakini haisogei. Hivi hapa natakiwa uombeje? Kumbe hapo mambo yamegoma. Lakini unavyoleta kwetu ni kama jambo la kawaida. Full stop. Hallelujah.
Amen.
Ayubu amepoteza watoto, utajiri na afya. Ulimsikia analalamika popote? Never. Analalamikia nani sasa? Analalamika ili iweje? Ameshapoteza tayari. So imagine ameshapoteza, eti aanze sasa kulalamika. Jamani nimefiwa na watoto. Biblia inasema katika yote Ayubu hakumwazia kwa upumbavu. So alituliza, alikuwa hana panic. Alitulia. Biblia inasema akasema duniani nilikuja uchi na nitaondoka nikiwa uchi. Maana yake amekubaliana na hali na ameweka utulivu wa kutosha. Full stop. So hii ikae kwenye akili zenu. Nyakati zote za giza utulivu ni muhimu. Nyakati zote za mahangaiko utulivu ni muhimu. Kwenye dhoruba na giza lolote lile utulivu ni muhimu. Point ya saba. Usipigane kila vita, zingine zote zipite. Sio kila vita kupigana. Namna ya kupigana changamoto zako, sio kila vita kupigana, zingine ziache zipite. Mtu amekujibu vibaya kwenye comment na unamshambulia, achana naye, hiyo iache. Kuna mtu amemhubiria injili amekutukana, achana naye, hiyo iache. Kuna mtu mmebishana kwenye biashara, hamuelewani, sio lazima ukabiliane naye, achana naye. Sio kila vita kupigana. Amen.
Amen.
Watu wenye hekima huzitawala hisia zao. Kwenye hasira pale, hasira inakuja, una namna ya kuiminya ikatulia. Unapimwa, unaonekana wewe umekomaa. Sio kama na panic tu na kurupuka tu, hapana. Hekima ni muhimu sana. Amen.
Amen.
Watu wangu wanaangamia Kosa maarifa.
Kosa maarifa.
Sehemu ya kunyamaza umeongea. Sehemu ya kushauri umehukumu. Sehemu ya kuongea kwa hekima ume panic. So unapimwa, unaonekana mimi bado hujakuwa. Na Mungu hawezi kuwekeza kwa mtu ambaye anaonekana immature, bado ni mdogo. Mungu hawekezi kwake. Imagine Mungu anataka sasa akuinue uwe msaada kwa watu. Alafu Mungu anakupima hivi. Kwa mfano ukipoteza laki moja, laki moja tumepoteza, unaumia siku ngapi? Siku moja niko pale Msamvu, natokea Dar es Salaam nakuja huku, nikakumbuka nina shida ya kitu fulani, sikumbuki ilikuwa ni handkerchief au ni dawa ya meno.
Nilikuwa nimeweka hela mfukoni alafu na simu hapo hapo. So hizi simu zetu zinateleza. Wakati nalipia pale, wakati natoa simu hivi, hela zikadondoka pale zote. Sikumbuki ilikuwa laki na ngapi. Nakumbuka ni pale, hata nikirudi siwezi kupata, nikaondoka zangu. Sasa moja mwingine, kijana wangu mmoja naye akadondokewa na shilingi 10,000. Alipanic kiwango ambacho namhurumia. Yaani anaenda anarudi. Najiuliza hutaiona hata uende. Na hiyo yenyewe nimempa mimi. Nilikuwa na shida jambo fulani kama la 5,000 hivi, nikampa 15,000. Nikamwambia 5,000 hivi, 5,000 mtagawana nyewe na wewe na rafiki yako 5,000. 5,000 kanichukulia kitu fulani. Kadondosha 10,000. Kapanic vibaya mno, siku nzima imekuwa mbaya. Kwa nini? Uwezo wa kukubaliana na mambo ni mgumu. Lakini unatakiwa kukubali, sema imepotea, sawa. Hata kama ni panic imefanyaje? Basi imepotea, sina namna. Muhimu sana. Usipambane kila vita. Zingine acha zipite. Be patient, kuwa mvumilivu. Amini hiyo hali haidumu, inapita. Haitakaa milele, inapita. Hata kama unaona kabisa ni mbaya, ni ngumu, inapita, haidumu. Uvumilivu wako kwenye hiyo hali ndio utakusaidia wewe kuvuka salama. Full stop. Watu wanakata tamaa kwa sababu gani? Umeshindwa kuwa mvumilivu. Watu wanashindwa kufanikiwa kwenye biashara kwa sababu gani? Umeshindwa kuvumilia. Ilipoiba tu kidogo, akakata tamaa akaacha. Umemwona binti mzuri, umempenda, umemchumbia. Umeona tabia yake moja tu ambayo labda inahitaji tu maelekezo abadilike, umemkatia tamaa. Mbaya. Mbaya. Amen.
Amen.
Endelea kupambana, usikate tamaa. Kwa maana namna ya kukabiliana na changamoto, hata kama kuna changamoto iliyopo, usibaki hapo. Yaani kwamba eti kwa sababu kuna biashara ulikuwa unafanya imekufa ndio uache hapo, hapana. Kuna kitu ulikuwa unakifanya hakijakupa matokeo ndio unaacha, hapana. Keep fighting, keep working. Endelea kupambana. Piga kazi. Mungu anayo hekima nyingine ya kukusaidia kuvuka. Piga kazi. Pointi ya 10 na ya mwisho, kumbuka kila vita inalo kusudi mbele yake au mwisho wake. Kila vita inalo kusudi mwisho wake. Hakuna vita inakuja ili mradi. Kila vita inakuja kukutest. Umekomaa? Una uwezo wa kukabiliana na changamoto? Mtu mzima hapimwi kwa wingi wa fedha alizonazo. Anapimwa kwa namna anavyokabiliana na nini? Na changamoto. Sio kila changamoto inahitaji hela. Zingine zinahitaji tu hekima yako. Hela haitatui. Sasa usha panic tayari. Hekima haiwezi kuja. So kila vita ina kusudi huko mbele. Ukikata tamaa mapema, umepoteza kusudi. Maumivu yako ya leo yanaweza kuwa ushuhuda wako wa kesho. Hilo usisahau. Maumivu yako ya leo yanaweza akawa mlango wa mpenyo wako. Maumivu yako ya leo yanaweza akawa sababu ya wewe kufanikiwa. Ukikata tamaa, umefunga vyote kwa pamoja. So nitakabiliana na changamoto zangu nikiamini kwamba si vita ya ilimradi, ile ina kusudi ndani yake. Na Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, na Mungu hawezi kuruhusu jaribu kubwa kupita uwezo ulionao. So hata kama jaribu ni kubwa kiasi gani, huwezi amini wewe ni mkubwa kuliko jaribu, na ndio maana limekuja kwako. So kumbe Mungu hulipima jaribu kwanza kabla hajalileta. Anakucheki wewe mwenyewe, uwezo ulikuwa nao, nafsi yako anaona nafsi yako ni kubwa. Wewe unaweza kujiona ni mdogo, lakini Mungu ameshakupima akajua unaliweza. Ndio maana amekupa hilo jaribu. Lakini sisi wanadamu jinsi tulivyo, jaribu kidogo tunasahau kwamba sisi ni wakubwa. Na mimi nasema hivi, aliyeko ndani yetu ni mkubwa kuliko aliyeko duniani hapa. So shida yoyote ikija duniani hapa, inabidi ujiambie, hii shida haiwezi kumzidi Mungu ukubwa wake. So navuka, navuka, navuka. Inakuwa tu ni wimbo wako, navuka, hapa sio mwisho. Navuka, hapa sio mwisho. Unajiambia hiyo mpaka akili yako inakubali kwamba hapa sio mwisho. Basi duniani hapa unaweza ukawa chochote. Inategemea na namna ambavyo wewe umekubali kulipa gharama ya kuwa huyo. Ni rahisi kuwa bilionea, ni rahisi kuwa mzuri kwenye eneo fulani. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, kama ambavyo watu wanapoteza muda kumwangalia Cristiano Ronaldo, kumwangalia Messi, kumwangalia Mbappe, yani mtu anafurahia, watu wanakuwa na raha kubwa kiasi ambacho sio cha kawaida, eti kwa sababu mwenzake anaonyesha nini? Uwezo wake. Na yeye amesahau kwamba naye ana uwezo wake ambao anatakiwa watu wengine wauone, ila amepuuza. Ndio ile somo mtu alianza muda si mrefu.
So na mimi nikajiambia, people they will gather and listen to me. There is a wisdom of God that I have to deliver. Kuna hekima ya kimungu lazima nilete, watu wakae waisikilize. Mtu akae asiboeke akusikilize ukimfunua Mungu. Na mimi niwe Ronaldo wa Kizion, niwe Messi wa Kizion, niwe Mbappe wa Kizion. I have to deliver the wisdom of God. Niongee hekima ya kimungu ikufanye ufurahie uwepo wa Mungu maishani hapo. Lakini hivi vitu vinakuja na nini? Namna ambavyo nakomaa kila leo, kila leo. Huwezi kuwa zaidi ya unavyojiona. Kila mtu anapimwa kuwa kwenye kile anacho Unajiona nani?
Kiona.
Unajionaje? Yaani mimi usiniambie kwamba eti hujioni mkubwa afu eti by mistake itokee kesho ni mkubwa. Never. Hapana. Na ukubwa wa mtu unaangalia na anaokabiliana nayo. Wewe ushangazwe, Tundu Lissu, mtu huyu nchi nzima inamtetemekea. Haikushangazi? Just mtu mmoja. Yaani mtu gerezani amewekewa mipaka, lakini nchi haina amani kwa sababu yake. Na ina majeshi na kila kitu. Ambaye anatetemekewa hana hata bunduki. Lakini wanaona akiwa huru huyu ni tatizo, wamemzuia mahali. Wewe haikushangazi? So unaweza ukawa mtu mkubwa kiwango ambacho unahofiwa na nchi. Tundu Lissu hana silaha, hana mpango wa kuua yoyote, lakini kwa ukubwa wake ule anazuiliwa asitoke, yuko sehemu kafungiwa. Alafu wanaoteseka ni hao ambao wako huru. Haikushangazi? Wewe kuwaza kitu. Si unaelewa na kama ninavyoelewa mimi. So unaweza ukawa mkubwa kiwango ambacho watu wanakuhofia, lakini kutokana na vile unavyojiona wewe, msimamo wake ndio shida kwa wengine. Huyu jamaa mbona haogopi huyu? Huyu jamaa mbona haogopi hata kifo? Mtu mwingine angesema jamani, basi mimi na mimi mniruhusu niwe huru, sitaki mambo ya siasa tena, au basi najiunga na nyie. Kwani kuna mtu angempiga? No, mngemtukana wiki mbili tatu, mngemwacha, angeenda kwa maisha yake. Lakini ni mkubwa kiwango ambacho najua siwezi kujisaliti. Siwezi kujisaliti. Kwani Yusufu alisemaje? Nitendeje dhambi hii nimkose Mungu? So shida si mimi kufanya uzinzi, no, au uasherati, no. Shida nikifanya uasherati na uzinzi, nimemkosa mkubwa ambaye ni zaidi ya kila kitu. Mimi nakwambia ukweli, unaweza kuwa vile unavyojiona wewe kama ukikubali kulipa gharama. Unajiona nani? Mimi sinaongea na nyinyi hapa, mko wachache hapa. Kuna watu kila saa kwenye peji yangu kwa wanaangalia, nabii leo kasemaje? Nabii leo kasemaje? Nani wana makanisa? Yaani kwa mtu anamaliza ibada mapema, aende kwenye peji ya nabii asikilize nabii kasemaje leo. Lakini huyu anayeambiwa yuko hapa na wewe. Kuna watu kazi yao ni moja tu. Nataka nikamsikiza nabii ni mchallenge kwenye comment. So mimi nani mkubwa? Anasubiri niseme ndo a challenge. Usijidharau. Hata kama leo hii hujioni ukubwa huo, anza kujiona kuanzia sasa. Piga picha maisha yako. Who you want to become in life. Uliza wengine nafikaje kule. Ukipewa kanuni hizi zifuate ndogo ndogo hizi. Usilazimishwe kama fulani kuwa wewe, ila bora wewe. Yaani uwe wewe lakini aliye bora. Nikiforce niwe kama wewe, nitakwama kwa sababu wewe sio mimi. Material uliotengeneza mimi sio material kutengeneza wewe. Imagine unataka uflow kama mimi na una kigugumizi. Huwezi. Lakini unaweza ukaflow kivyako vyako na tukakuelewa. Hallelujah.
Amen.
So namaliza kusema hivi, ili uwe yule Mungu anayemtaka lazima uwe pamoja na yeye kwanza, ili akusaidie kujiona. Kila mtu kuna namna Mungu anamuona. Kila mtu. Imagine unaweza kujiona mdogo, Mungu akikuangalia hivi hakuoni mdogo. Si unamwangalia mtu kama Gideon. Watu wameenda vitani, kamejificha nyumbani kwao, kamejificha, anasema sisi kauko ketu ni kadogo. Sisi hata tutazamii kuwa wakubwa, kauko ketu si kadogo mdo jamani. Mungu anaambiaje? Wewe ndiye shujaa. Anamtembelea jamaa akiwa nyumbani amejichokea. Naweza nikasema alikuwa amekaa sehemu, mimi nasemaje? Hohehahe. Amekaa hohehahe, ni kama mtu aliyekaa tu namna hii kwamba sasa nitafanyaje? Kaka zake tukatulia namna hii. Hata nani anakunja basi, hakunji. Kaka tu hivi. Mungu anamtembelea Gideon. Hivi unajua yeye ndio shujaa? Anauliza kivipi sasa? Nenda vitani, naambia Mungu kwanza kamwili kenyewe ndawaka. Ukoo unaotokea ni mdogo. Huo ushujaa unakujaje? Imagine Mungu akimtazama Gideon anamuona shujaa. Gideon hajioni.
Ilibidi Mungu amsaidie kujiona. Alipojiona mkubwa, ghafla akaamini, akaenda vitani. Gideon akawa mwamuzi. Imagine Gideon ni miongoni mwa nani? Mwa waamuzi. Eti kwa sababu tumefanyaje? Alikubali kujiona vile Mungu anavyomuona. Haleluya.
Amen.
Vijana, mnaweza mkadaiwa na Mungu potentials kwa sababu hamjakubali kuwa vile Mungu anataka muwe. Wazee wetu wanalala hao. Gwajima hatakuwepo milele, nani atakuwepo badala yake? Mwamposa hatakuwepo milele, nani atakuwepo badala yake? Injili ya kweli itakosa wadau kwa sababu tunapenda simple. Wachache watakaobaki wamdhihirishe Mungu kama alivyo. Ni kina nani kama sisi tutaamua? Lazima tuamue sisi. Changamoto za leo zitufanye tubadilike, tukamwacha Mungu. No, pambana. Mjue Mungu, mtafute kwa namna yote ile, tafuta maarifa, itakusaidia hapo mbeleni. Usimwekee Mungu mpaka wowote kwenye maisha yako. Yaani katika vile Mungu unatakiwa viepuke kumwekea Mungu mpaka wowote. Yaani useme hivi, hiki sio, hiki Mungu hawezi. Yaani sio Mungu hawezi kwa maana hawezi. Yaani hivi mimi naweza nikafika hapa kweli? Usimwekee Mungu mpaka wowote. Pale akili yako inapofika mwisho ndio Mungu anaanzaga. So usimwekee Mungu mpaka kwenye hali yako yoyote unayopitia. Amini saa yoyote jambo lolote linaweza kutokea. Kumwekea Mungu mpaka maana yake ni nini? Unajiona huko ndani mimi ni mtu fulani, lakini unasema haiwezekani bwana, mimi kabisa hapana. Inawezekana unajiona kuna mtu fulani unajiona huko ndani kabisa, hata ukikaa peke yako unajiona, ila mazingira yanakuambia hamna, ushachelewa. Hapana. Maadamu unayo pumzi uhai, amini tu mchakato. Muda ukifika wa kimungu mambo yatakuwa sawa. Amen.
Amen.
Sisi ndio watu ambao Mungu anawategemea kuleta mapinduzi ya kweli kwenye Injili. Kama tusipokubali kufanya kazi ya Mungu hii kwa upendo wa dhati, tutajikuta tunamwangusha au tunamchelewesha Mungu kutimiza wajibu wake. Usitegemee kumuona Mungu akiingia mtaani na kuhubiri Injili, ni wewe. Usitegemee kumuona Mungu akiingia hospitalini na kuweka mikono juu ya wagonjwa, ni wewe. So ukienda mahali wewe ni Mungu ameenda. Ukifanya ni Mungu amefanya. Ukifungua biashara wewe unafanya, ni Mungu anafanya, ila wewe ndio unamwakilisha pale. So ukimwekea Mungu mipaka kwenye eneo lolote lile, maana yake mwambia Mungu wewe una sehemu unaishiaga. Mungu haishagi mahali. Imagine Yusufu kutokea gerezani bila hata elimu ya form 4 anakuwa waziri mkuu. Hata elimu ya form 4 hana. Hata ya form 2 hana. Anakuwa waziri mkuu. Leo hiyo uambiwe unaweza kuwa mkuu wa wilaya, utasema haiwezekani. Kivipi? Kwa sababu hujioni hivyo. Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom.
Amen.